Shikamoo.
Marhaba yako.
Wema.
Alhamdulillah.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Wanakutambua kama nani?
Mimi naitwa Amin Ezat. Nilikuwa team manager wa Simba mwaka 90, 91, 92, 93.
Sasa tuambie namna ambavyo umeshuhudia kwanza fainali yenyewe, lakini pia hatimaye timu yenu inaibuka na ushindi wa penati.
Mpira ni mzuri sana ulikuwa. Mpira umechezwa vizuri, lakini mpira umechezwa sivyo mpira unavyochezwa.
Kwa nini?
Unajua mpira nini, wakishakutana Simba na Yanga, ufundi yani unakuwa hakuna. Huyu piga ni kupigie. Ikibahatika kuingia golini sasa ndio hivyo hivyo. Lakini sio kimpira ambayo ni professional. Hapana.
Kwa dakika 90 ambazo umezitazama, wewe unadhani ni kipi ambacho kimezifanya timu zote mbili kushindwa kutengeneza matokeo ambayo yasingeruhusu kwenda mikwaju ya penati?
Timu zote mbili zilijaza midfield katikati. Mpira ulikuwa ukichezewa katikati. Mpira ulikuwa hauendi kulia wala kushoto. Yani ni aghalabu sana mpira ukiuona umekwenda zake kule. Yani huo mpira labda tuseme kwamba sijui umetoka labda, yani umetoka pale katikati labda kibahati tu.
Young Africans wamekuwa miongoni mwa nafasi ambazo wametengeneza hususan dakika 20 za kwanza. Wamekuwa wakifika sana kwenye goli la wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wamekuwa na changamoto hiyo ya kuzalisha nafasi ama kuzigeuza kuwa magoli. Nadhani bado katika eneo la striker wa Yanga kuna shida.
Makosa yapo, makosa yalikuwa katika midfield yetu ya Simba. Midfield ya Simba ya akicheza Kanuti pamoja na Mzamiru. Sasa wale wanacheza box to box. Lakini alipokuja kuingia Ngoma, mpira ukawa umebadilika. Mpira ukawa unakwenda sasa kule
Kwa kile ambacho umekiona sasa, performance ya Simba, mechi mbili zote wanashinda kwa mikwaju ya penati, inaonyesha taswira gani, hususan kwamba tayari msimu wa kimashindano umekwisha kuanza?
upande wa wamewakania sana wachezaji hawa wapya. Kwanza
Nani hao wamewakamia wachezaji wapya?
wachezaji wa hapa
Wale wenyeji
mfano kama vile Singida Big Star, wale waliwakamia sana Simba. Ilikuwa sio mpira. Wamewaumiza sana baadhi ya wachezaji. Mpaka wale wakawa sasa nini, yani wakawa nini wanaogopa. Make wasije waka nini, yani wasije wakavunjwa miguu, na wao ndio ajira yao iko pale pale kwenye mpira. Au sio bana? Sasa hiyo ndio kitu ambacho yani kilichowafanya wale wakawa wanashindwa kucheza sasa ule mpira wao.
na performance sasa yenyewe kiujumla. Simba ana michuano ya kimataifa, mashindano mawili kwa maana Super League, lakini pia na Champions League, kuna michuano ya ndani ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation Cup. Unaona sasa Simba ikianza kurejesha yale yote aliyopoteza kwa misimu miwili
Itarejesha. Na ukitaka kuona raha ya mpira sasa, njoo uangalie mpira Simba inavyocheza mechi za nje.
za kimataifa hizo.
Ndio utauona mpira wa Simba.
Yaani tofauti yake ni nini?
Tofauti yake hapa hakuna, yani mradi tu mtu piga nikupige.
Au ndio ile kukamia
Kukamia, kufanya nini sasa ndio yani ndio vitu kama hivyo.
tusubiri mechi za kimataifa.
Sio mechi za kimataifa ndio mpira nini tutaenjoy.
Maana watu walikuwa na wasiwasi performance ambao walionyesha Simba hususan kwenye mechi iliyopita dhidi ya Singida kimataifa kule unaenda kukutana na watu wazito kweli kweli.
Hapana, hapana, kwa mjomba hiyo kitu nafikiri labda yani hiyo kitu nimeshakujibu. Nimeshakujibu kwamba mipira hapa na roho zinawauma sana wachezaji wa nchi hii. Wao kwa nini hawachukuliwi? Unasikia? Wao kwa nini hawachukuliwi? Sasa wao mimi nataka kuambia, mimi na wao wote ni hali moja. Unasikia? Wakati mimi hapa ni team manager, tulikuwa nao wachezaji wetu wa hapa hapa, tulikuwa hatuna wachezaji wa nje. Lakini wale wachezaji wetu wa mwaka 90 ile mwaka 80 walikuwa wakijituma.
Tofauti na hivi sasa.
Ni tofauti na hivi sasa. Wale walikuwa wakijituma wao wenyewe. Bana.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana.